Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema afisa habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally kuhusiana na swala la klabu ya soka ya Simba kumsajili winga mshambuliaji kutokea DR Congo Elie Mpanzu. Sote tunafahamu Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika mipango ya klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Sababu za Simba kuvutiwa na Elie Mpanzu ni kutokana na mchezaji huyu kuweza kufanikiwa kuonyesha kiwango bora sana katika ligi kuu ya pale nchini DR Congo, ambapo mchezaji huyu msimu uliomalizika akiwa na AS Vita Club, Elie Mpanzu ameweza kufanikiwa kufunga mabao 12 na kutoa pasi mbili za magoli, ambapo target ya Simba ilikuwa ni kuachana na Will Essomba Onana kisha kumsajili mshambuliaji Elie Mpanzu ambaye anacheza katika eneo la winga mshambuliaji. Sasa habari kufikie kutoka kwa meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally amethibitisha kwamba Mpanzu hatoweza tena kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Yani ni rasmi dili la mchezaji Elie Mpanzu kujiunga na klabu ya soka ya Simba limekufa. Sababu la dili hili kufa ni kwamba Mpanzu na Simba walifikia makubaliano 100%, yani masuala binafsi. Yani kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba walikuwa tayari kumtimizia kila kitu ambacho mchezaji huyu alikuwa akihitaji, lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya AS Vita hawakutaka kumwachia kwa sababu wana mkataba naye wa muda mfupi uliobakia. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya AS Vita walimwekea ngumu Mpanzu kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kulithibitisha hili kuwa mpango wa kumsajili Elie Mpanzu umezikwa rasmi kwa kuwa klabu yake haikutaka kumuuza mchezaji huyo. Ahmed Ally ameweza kusema hivi: tatizo sio pesa ndani ya klabu ya soka ya Simba, kwa kuwa hata wangesema wanahitaji dola milioni 10 wao walikuwa tayari kuzitoa Simba Sports Club, kwani pesa tunayo. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba tumeshindwa kumsajili Elie Mpanzu kutokana na klabu ya soka ya AS Vita kuto kukubali kumwachia mchezaji wao. Kwa hiyo usajili wa klabu ya soka ya Simba umeishia kwa Awesu Awesu ambaye ndiye ambaye ameweza kufunga rasmi usajili wa klabu ya soka ya Simba kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Na ikumbukwe kwa upande wa wachezaji wa kimataifa ambao wapo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tayari wamefikia idadi ya wachezaji 12, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia nyota hao 12 wa kimataifa wanaongozwa na wachezaji watano ambao walikuwepo msimu uliokuwepo na wameendelea kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, yani golikipa Ayubu Lakred, mchezaji anayofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, mchezaji wa tatu ambaye alikuwepo msimu uliopita ni Fredi Michael Koblani, Fredi Fungafunga, Fabrice Luamba Ngoma sambamba na mchezaji Will Essomba Onana. Lakini kwa upande wa wachezaji wapya ambao Simba wameweza kuwasajili ni wachezaji watano wa kimataifa, wachezaji saba wa kimataifa, ambapo nyota wa kwanza ambaye Simba walimsajili ni Joshua Mutale, nyota wa pili ni Steve Mukwala, nyota wa tatu ni Valentini Nouma, nyota wa nne ni Agustine Okejepha, nyota wa tano ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua, nyota wa sita ambaye Simba wameweza kumsajili ni Chamou Karaboue, huyu ni center back ambaye ni hatari kweli kweli. Na mkiungo wa mwisho ambaye Simba waliweza kumsajili ni Agustino Okejepha. Kwa hiyo hiyo ndio idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa ambao wapo ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo dili la Mpanzu limekufa rasmi kwa sababu AS Vita Club hawakutaka kumwachia mchezaji huyo aondoke katika kikosi hicho, kwa sababu habari za ndani kabisa ni kwamba AS Vita wameandaa mkataba mpya kwa ajili ya kumpa mchezaji Elie Mpanzu, bila kusahau kwa upande mwingine taarifa ni kwamba atapewa unaoza wa kukiongoza kikosi cha AS Vita Club katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine dili la Mpanzu kujiunga na Simba limekufa rasmi.